Kwa upande wa rais, UDP kama CCM watamchagua John Pombe Joseph Magufuli, UDP itamfanyia campaign Magufuli, na tutamfanyia campaign kwa sababu amefanya kazi nzuri katika miaka yake mitano. Kitu kimoja ambacho mimi najivunia leo kutokana na rais wetu, ametufanya Watanzania tujiamini. Sisi ni matajiri, nayo inafanana na sera zangu. Pesa, nchi hii ina pesa, na ameonyesha sio kwa maneno tu kwamba kwa kuwa tuna pesa tunaweza kuamua bila kuomba ruksa ya yoyote yule duniani kujenga reli. Tunaweza kuamua bila kumtafuta mtu yeyote yule, tukawa na mradi mkubwa kama Stiegler's Gorge. Tunaweza kujenga hospitali, tunaweza kujenga miradi ya maji, tunaweza kuweka umeme. Sasa wewe unataka mtu gani zaidi? Na sio tu kwa nadharia, kwa kufanya. Kwa hiyo kama CCM, na tunaomba CCM wamteue Rais Magufuli kuwa mgombea wao, UDP tutamuunga mkono kwa sababu amefanya kazi nzuri. Tunataka reli hii mpya ya high speed SGR ifike Kigoma, ifike Mwanza. Nikitaka kwenda Dodoma, naingia pale na tai yangu brrrr, tena hata nimelala kidogo, nafika Dodoma bila shida yoyote. Haya ni maendeleo. Na angalia kama wewe ukubali kwamba haya ni maendeleo, waulize watu wa World Bank. Juzi watu wa World Bank wamesema Tanzania sasa acheni kujiita nyinyi ni nchi maskini. Nyinyi ni nchi ambayo ina uchumi wa kati. Hili jambo sio dogo. Tulikuwa tumepanga katika dira yetu ya maendeleo tutafika uchumi wa kati mwaka 2025. Lakini tumefika miaka mitano mapema. Kwa ndio kusema kwamba tunakuwa na kiongozi ambaye ametupaisha. Mimi nawashauri tena, ingekuwa vyama vingine vinakubali, ningewashauri tu kwa kwamba jamani, rais tunaye, hebu tuwapelekeni Watanzania jina moja tu waweke ndio pale, rais aendelee kuipaisha Tanzania kwa miaka mingine mitano. Na sio dhambi. Unajua ni sisi hapa tumeuziwa mawazo ambayo hayatusaidii. Mfumo tulio nao na ulio ndani ya katiba sio mfumo wa chama tawala na chama pinzani, ni mfumo wa vyama vingi. Na katika mfumo wa vyama vingi hakuna dhambi kwa vyama kushirikiana. Hakuna dhambi kwa vyama kusema kwamba tunamtambua huyu, awe CCM awe chama kingine, huyu tutamuunga mkono. Chama kingine kinasema kama ni mtu ambaye anafaa, naendelea tu. Na katika nchi nyingi Ulaya siku hizi karibu nchi zote zinaendeshwa kwa vyama viwili vitatu kushirikiana. Cheki Ujerumani, cheki Ufaransa, cheki Israel na sehemu nyingi tu. Sisi tumebandikwa huu mfumo wa kikoloni kwa mawazo yangu, ambao unaitwa Kiingereza first past the post, kwa kwamba wewe ukishinda hata kwa kura moja wewe ndio mshindi na wengine wote na kura zao wanaenda zao. Mimi nikiwa bungeni na nikiwa katika bunge la katiba, Nilipaza sauti kwamba tugeuze uchaguzi wa namna hiyo,